Tuna changamoto kadha wa kadha. Cha kwanza, miradi ya maendeleo kutokamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni changamoto kubwa sana katika jiji letu la Arusha. Na kama ukiangalia taarifa, kumekuwa na mabishano mengi sana kati ya baraza na management na mheshimiwa mbunge, kiasi cha kwamba haya yote yanadhoofisha utoaji wa huduma au miradi ya maendeleo kwa wananchi. Na jambo hili, mkuu wa mkoa, linatuathiri sana. Mimi kama kiongozi ambaye na dhamana kusimamia halmashauri, kwa upande wangu tumefanya jitihada. Tumewaeleza, tumefanya jitihada za maandishi, lakini tumewaeleza wenzetu kwenye mabaraza. Lakini tunaona bado kuna tatizo kubwa. 18% ni aibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, marumbano, migongano na kutoelewana baina yao kumesababisha tuwaadhibu wananchi wetu bure ambao hawana hatia. Lakini mbaya zaidi, serikali imeshakwisha toa fedha hizi. Mheshimiwa Rais alishatoa fedha hizi, zinapokuja kwenye matumizi inakuwa ni changamoto. Na hii taarifa nimekupa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaangalia namna gani miradi fedha ishatolewa, lakini bado kuna sintofahamu ambazo kwa kweli zinasababisha tuwakosee wananchi wetu. Lakini sababu ya pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima tuiseme, madai. Halmashauri tunadaiwa na wazabuni, na natarajia leo ukienda kwenye kikao utasikia. Na sababu wakati mwingine tunakuwa hatuna sababu za msingi. Unakuta mzabuni anadai, baada ya mwambie kwamba kwenye nyaraka zako hapa una upungufu 1 2 3, rekebisha. Tunakaa kimya. Anakuja anazungushwa, anazungushwa, anazungushwa. Jambo hili linaenda kujenga chuki kubwa sana kwa wananchi wetu na serikali yao. Watu wanaichukia sababu serikali kwa sababu tu kuna baadhi ya watu tumekalia viti, hatutaki kutimiza wajibu wetu ipasavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni jambo kubwa sana. Kuna watu wameuziwa nyumba, watu wametaifishiwa mali zao kwa sababu tu ya uzembe. Mimi naweza nikasema ni uzembe. Kama nyaraka ya mtu ina changamoto, tunamwambia bwana, nyaraka yako ina changamoto hii, kutokana na hili hatuwezi kukulipa. Ukitaka tukulipe, badilisha 1 2 3. Ndivyo tunavyoenda. Yaani communication kati ya sisi na wananchi bado tuna gap kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.